Na mapenzi yangu yataongezeka kwako. Na kingine, nitakuandalia zawadi nono sana. Sijui umenisikia?
Okay. Kusikia. Naomba uniache nikalale.
Poa.
Cause najisikia vibaya.
Poa. Haina shida.
Kabla Siriko hajaondoka hapa, utaanza wewe.
Una shida sana kijana. Kupingana na babako afu hujui utakula wapi.
Vizuri. Ila tambua, kabla ya kusonga ugali lazima ukadirie maji na unga.
Mabibi na mabwana, kaeni tayari, Mr. President anaingia.
Niliopewa katika jumba. Ninamuita binti Susan aweze kupita mbele ili kutueleza ukweli. Ila ikibainika ananiongopea, nitamuondoa katika jumba bila fidia yoyote. Kwa wadhifa nilionao na mamlaka niliyopewa, ibara ya kwanza A hadi ya pili C, ambayo Susan, tunakusikiliza.
Samahani mkuu. Siku ile nilikuwa na Siriko.
Ha? No, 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 no. Hapana mheshimiwa. Susan, sema ukweli. Sema ukweli. Mheshimiwa. Anaongopa. Haki ya Mungu, haki ya Mungu, mimi sihusiki. Haki ya Mungu.
Kwa wazifa nilionayo na mamlaka niliyopewa, ibara ya kwanza A hadi ya pili C, ambayo ni udanganyifu, mapenzi na utoro, namuondoa Striko Katika jumba pasina fidia yoyote. Pia binti Susan anaadhibiwa kuchimba shimo la taka. Asante kwa usikivu mwema.
Pole sana Sriko, ila dunia ndivyo ilivyo. Kamwe ubaguzi hutokwisha. Tazama, kosa mnalifanya wawili, ila adhabu ya kuondoka inatolewa kwa mmoja na mwingine kuchimba shimo la taka. Haki sawa iko wapi?
Jumbo, mimi sihusiki. Susan aliniomba nimshindikize kijijini kwa fundi simu na hatujakawa, maana fundi mwenyewe sijamuona.
Usikate tamaa, wala hutoondoka. Nisubiri.
Pole sana Sriko, ila sikutambua kama ulikuwa na mahusiano ya kimapenzi na Susan.
Ndondo, mimi sihusiki na hiyo shutuma, wanasingizia. Ndondo, najua unaweza, na kama unaweza kunisaidia, please naomba unisaidie.
Pole sana Sriko, ila sina msaada wowote. Ila Sriko, tambua ulikosa umakini katika hili, na ninavyotambua msanii ni mtu makini sana, ila cha kusaidia ni kitu kimoja. Naomba chukua hii 10,000 itakusaidia safari. Susan, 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 hebu nisubiri, acha hasira Susan.
Ndondo, niache, umeniingiza kwenye dhambi sikuitegemea.
Susan, ni dhambi gani?
Oh, hujui kusema nguo ya kuwa ni dhambi.
Oh, kweli nilikuwa sijui mai, ila ya Kaisari naomba mwachie Kaisari. Vizuri Susan, Ila ukibadilisha maamuzi yako nitakuondosha kwa nguvu ya umma.
Dondo,
Umenishtua bwana.
Umeshawahi kuisoma hadithi ya Linacha?
Hapana. Kwa unapenda sana kunifuatilia Jumbo.
Vizuri kulitambua hilo. Una dakika chache za kuwa hapa. Je, umeshawaaga wajinga wenzio? Na kama hujawaaga, fanya hivyo.
Jumbo, mimi ndiye mtawala hapa. Ila subiri, nakupa wiki moja nawe nitakuondosha hapa.
Wiki? Mimi nakupa dakika 5. Nitakuwa nimeshusha jeuri yako. Hebu cheki hii hapa.
Inatosha. Nimeenjoy vya kutosha.
Ila poa. Ila tuifanye kwa siri.
Kama mimba imeingia leo, kutakuwepo na siri.
Ah, poa. Basi mara ya pili nitatumia mpira na nitakufanya mwanamke mwenye furaha baada ya kumaliza tamthilia hii.
Itaingia script hii.
Kweli?
Yeah, really.
Okay, acha nikaoge.
Poa, nenda kaoge basi.
Vitu vizuri havitaji haraka. Hapo hapo.
Futa hiyo video mtoto wa kahaba.
Kumbe muoga umekwisha.
Kaipataje hii video huyu jamaa? Ni mchawi. Issue hii inatakiwa ichekiwe kwenye VAR. Yaweza kuwa ni offside shoot. Offside shoot.
Pole sana Winnie. Tena nitamani kuambie neno baada ya kumaliza masuala ya JUMBA. Lakini kama wewe ni ahadi yangu, mimi nafikiri tutakuwa pamoja. Ningelikuwa
Anko, shikamoo.
Ah, marhaba. Mambo.
Poa. Anko, kwa nini nasoma vingii?
Okay. Ngoja nikutengenezee dawa, sawa?
Dawa gani?
Hii hapa inakusababisha wewe usisahau script, sawa eh? Kwa hiyo kuwa makini na hichi ambacho nitakachokufanyia, sawa?
Kweli wewe ni mganga wa kienyeji?
Ndio, lakini inasababisha, nasaidia tu kwamba script yako ikae kichwani vizuri. Sawa eh? Okay.
Anko, kweli wewe ni mwongo.
Hapana mtoto, hii itakusaidia, sawa eh? Hapana, mimi ni mkweli.
Naomba usiniache.
Kwa mamlaka na wazifa nilionao katika jumba, nina haki na wajibu kuitengua adhabu niliyoweza kuitoa kwa kijana Striko kulingana na ushahidi ulioweza kutolewa usiokuwa na shaka ndani yake, ambao unamfanya Striko kuendelea kubaki katika jumba. Pili, kupitia ibara ya kwanza A hadi ya pili C, ambayo ni udanganyifu, mapenzi na utoro, na waondosha Ndondo pamoja na binti Susan Na udanganyifu walioweza kufanya pasina fidia yoyote. Asante kwa usikivu mwema.
Susan, hivi ni kwa nini uliplani kuniangamiza?
Samahani Seko, ila tambua mapenzi yana nguvu kuliko kitu chochote.
Unamaanisha nini?
Nilimpenda Ndondo kuliko kitu chochote, ikafikia mie kupoteza malengo niliyojiwekea. Naamini familia yangu haitanipokea kwa shangwe kama nilivyotarajia. Mapenzi yamenifanya kuwa mjinga, huku nikidanganywa na tamaa ya mwili wangu.
Pole sana Susan. Mi siwezi kuusemea moyo wako, japokuwa Mungu pekee ndiye anayejua ukweli kuhusu mimi.